Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ridhallahi fi ridhal walidaini, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi ya wazazi wawili, wa sakhatallahi, na hasira za Mwenyezi Mungu, fi sakhatihima, zipo katika hasira ya wazazi wako wawili. Kwa hiyo tujaribuni kuangalia namna gani twaishi na wazazi wetu, twatakiwa tuwafanyie wema, wabilwalidaini ihsana, kuwafanyia wema wazazi. Aya ikiendelea sema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako imma baba imma mama uffin. Bimaana alkalima uffin, katika tafsiri wanatafsiri wasema kule kusema ah, kule kuguna kwako tu, mzazi akwambie njoo nikutume dukani, yani kuonesha ile unchoka, ile wewe kuisema ina maana tayari kwamba umeguna, hutaki, umekereka juu ya kuitwa na mzazi wako. Kwa hiyo kule kuguna kwako tayari hautakiwi. Sasa wacha kuguna, tuangalie leo mimi na wewe tuishi vipi na wenzetu na wazazi wetu. Leo mtu aweza kumtukana mzazi wake tu, si la ajabu. Mzazi, ah, wewe mzazi kwenda bwana unzidi, ah, watoto tuko wingi ndani ya nyumba, uwaoni wewe kila saa mimi tu Said Said Said, uoni mwingine bwana? Kwani uniza peke yangu tu bwana, mimi ninachoka, mtume mtu mwingine. La, ile ndiyo pepo yapatikana pale, maashara alhadhirin. Ile ndiyo daraja Mwenyezi Mungu amekutunuku nayo, kwamba mzazi katika watoto wote amekupendelea wewe kukutuma ni pepo akupa. Sayyidina Ali karramallahu wajha, wakati mmoja la afwan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib wakati mmoja amechelewa kwenda msikitini katika darsa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akachelewa, na sio kawaida yake. Masahaba wote hawakosi darsa ya Mtume, masahaba wote hawakosi swala kwa jamaa nyuma ya Mtume. Hiyo siku amechelewa, Mtume akashangaa, lakini ikawa ashajua, ashaletewa wahi, ashajua kilichoendelea, lakini masahaba wengine hawajui. Washangaa, kwa nini leo Ali hajafika kwenye darsa? Ajabu, ana nini? Amfanyika nini? Alipokuja akifika, amuomba udhuru Bwana Mtume, ambia ya Rasulullah, nisameh, nimechelewa, nilikuwa niko peponi. Ya Rasulullah, nimechelewa, nilikuwa peponi. Masahaba washtuka, Mtume ashaelewa bwana. Masahaba washtuka, ah, huyo vipi peponi vipi na tuko naye hapa bwana Madina, pepo vipi? Ya Rasulullah, bwana tusaidie, huyo ashatuchanganya, hatujaelewa sisi ni vipi uko peponi, alikuwa peponi na sasa tuko naye hapa. Mtume anamwambia ya Ali, wafahamishe umekusudia nini kusema pepo. Saidina Ali awaambia wenzake, akimfahamisha, akimwambia bwana Mtume, ambia ya Rasulullah, nilikuwa natoka naja kwenye darsa, lakini mama yangu akaniita akaniomba niende nimhudumikie, kwa hiyo nimeenda kufanya khidma ya mzazi wangu, ndio maana nimechelewa. Kwa hiyo nimeenda kumhudumikia mzazi wangu, ile ndiyo pepo ya Rasulullah. Mtume anambia masahaba, mmesikia? Mmesikia alichokifanya Ali? Masahaba waambia tumesikia ya Rasulullah na tumejifunza. Na hivi je, tujiulize mimi na wewe twaweza? Ah, ma bwana, ngoja nitoke msikitini bwana, yule shekha alokuja msikitini kule leo hatari yule bwana, leo ankuja shekhe fulani leo, ma bwana, ngoja nikaswali, ngoja nikasikize darsa alafu nitarudi.